Assalamu alaikum, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, tunaendelea na kujifunza lugha ya Kiarabu. Leo tupo somo la pili. Tulimaliza somo la kwanza, atahiyatu wa taarufu, maamkizi au kusalimiana na kufahamiana. Hiyo ndio maudhui ambayo ilikuwa inahusu somo letu la kwanza. Ilikuwa inasema atahiyatu wa taarufu, maamkizi au kusalimiana na kufahamiana. Kulikuwa na mazungumzo kati ya Umar na Ali, na baadaye kukawa na mazungumzo ya Fatima na Mariam. Leo tunaendelea somo la pili, al-lughatul arabiyya ad-darsu thani, lugha ya Kiarabu somo la pili, alhiwaru fil fasli. Somo letu la pili maudhui yake inahusu mazungumzo darasani. Alhiwaru fil fasli, mazungumzo ndani ya darasa au mazungumzo darasani. Alfaslu ina maana ya darasa. Alhiwaru fil fasli, mazungumzo darasani. Kwa hiyo hili ndio somo letu linahusu mazungumzo kati ya wanafunzi na mwalimu wao. Dhata yaumin, siku moja. Dhata yaumin, siku moja. Sharaha almudarrisu, alisherehesha mwalimu darsa albalagha, somo la balagha, bihamasa, kwa hamasa. Dhata yaumin, siku moja. Sharaha almudarrisu, alisherehesha mwalimu darsa albalagha bihamasa, somo la balagha kwa hamasa. Siku moja mwalimu alisherehesha somo la balagha kwa hamasa. Wakana darsu swaba, na somo lilikuwa gumu. Wakana darsu, na lilikuwa somo, swaba, gumu. Wakana darsu swaba, na somo lilikuwa gumu. Fasharaa almudarrisu, basi akawa mwalimu. Fasharaa almudarrisu, basi akawa mwalimu, au basi akaanza mwalimu. Yaftahu babal asila, akaanza au akawa anafungua mlango wa maswali. Fashara almudarrisu, basi akawa mwalimu. Yaftahu, anafungua, babal asila, mlango wa maswali. Fashara almudarrisu, basi akawa mwalimu. Yaftahu, anafungua, babal asila, mlango wa maswali. Almudarrisu, mwalimu. Mwalimu akasema hadha darsuna alyaum, hili ndiyo somo letu la leo. Almudarrisu, mwalimu. Mwalimu akazungumza hadha darsuna alyaum, hili ndiyo somo letu la leo. Hal fahimtum, je mmelifahamu? Je mmelijua? Hal fahimtum, je mmelifahamu? Mwalimu anasema hili ndio somo letu la leo, je mmelifahamu? Anawauliza wanafunzi. Hadha darsuna alyaum, hili ndio somo letu la leo. Hal fahimtum, je mmelifahamu? At-tullabu, wanafunzi wanajibu hapa. At-tullabu, wanafunzi. Ma fahimna, hatujafahamu. Ma fahimna, hatujafahamu. Min fadlik, tunakuomba. Min fadlik, min fadlika, tunakuomba. Karrir maratan thania, rudia mara ya pili. Ma fahimna, hatujafahamu. Min fadlika, tunakuomba. Karrir maratan thania, rudia mara ya pili. Almudarrisu, mwalimu. Hal fahimta darsa ya Salih? Hal fahimta darsa ya Salihu? Je, umelifahamu somo ewe Swalehe?
Je, umelifahamu somo ewe Swalehe? Hal fahimta darsa, je, umelifahamu somo ya Swalihun, ewe Swalehe? Sawa, anamuuliza Swalehe, je, umelifahamu somo? Hii fahimta, umefahamu. Ukiwa unayozungumza naye ni mwanaume, ikiwa ni mwanamke unasema fahimti. Ta unaweka kasra, fahimti. Kama hal dhahabta, je umeenda? Kama unayemuuliza ni mwanaume unasema hal dhahabta, je umeenda? Ikiwa unayemuuliza ni mwanamke utasema hal dhahabti, je umeenda? Kama ilivyokaa mwanaume, mwanamke unasema ki. Kaifa haluka, vipi hali yako? Ile ka unaweka fatha ikiwa unayemuuliza ni mwanaume. Ikiwa unayemuuliza ni mwanamke, ile ka kaf unatia kasra inakuwa ki. Kaifa haluki, vipi hali yako? Ikiwa unayemuuliza ni mwanamke. Kaifa haluki ya Maryam, vipi hali yako ewe Maryam? Kaifa haluki ya Maryam. Kama ni mwanaume, kaifa haluka ya Muhammad, vipi hali yako ewe Muhammad? Kaifa haluka. Na hivyo hivyo hii fahimta ikiwa ni mwanaume. Kama unayemuuliza ni mwanamke utasema hal fahimti, hal fahimti darsa ya Maryam, hal fahimti darsa, je umelifahamu somo ewe Maryam? Hal fahimti darsa ya Maryam. Sawa. Kwa hiyo ikiwa unayemuuliza ni mwanamke, hii herufi ta unatia kasra inakuwa t. Kama mwanaume unaweka fatha inakuwa ta. Hal fahimta darsa ya Saleh, je umelifahamu somo ewe Saleh? Saleh anajibu ma fahimtu, sijalifahamu. Ma fahimtu, sijalifahamu. Uridu suala, nahitaji kuuliza. Uridu suala, nahitaji kuuliza. Ma fahimtu, sijalifahamu. Uridu suala, nahitaji kuuliza. Hii ma ni herufi ambayo inatumika kukanusha. Sawa, kukanusha. Kwa hiyo ukisema fahimtu manake nimefahamu. Ukisema ma fahimtu manake sijafahamu. Ukisema dhahabtu nimeenda. Dhahabtu manake nimeenda. Ukisema ma, ukiweka tu ma, ma dhahabtu manake sijaenda. Ukisema tu ma unakanusha kile kitendo, maana yake hujakifanya. Sawa. Kwa hiyo ma fahimtu manake sijafahamu, lakini ukiitoa hii herufi ya kukanusha ukisoma fahimtu maana yake nimefahamu. Kwa hiyo kama mtu akikuuliza hal fahimta darsa, hal fahimta darsa, je umelifahamu somo? Kama umelifahamu utajibu fahimtu, nimelifahamu. Sawa, usiweke ma, ma inakanusha. Ukisema ma fahimtu maana yake sijalifahamu. Kwa hiyo unasema naam, ndiyo, fahimtu, nimelifahamu. Naam, fahimtu, ndiyo nimelifahamu. Kama haujalifahamu basi unajibu kama Swaleh alivyojibu, ma fahimtu, sijalifahamu, uridu suala, nahitaji kuuliza. Almudarrisu, mwalimu, tafadhal, karibu. Sawa, uliza, yani tafadhal anamruhusu kwamba aulize sehemu ambazo hajaelewa kwenye somo. Almudarrisu, mwalimu, anamwambia mwanafunzi wake tafadhal, karibu, uliza. Kabla hajauliza sasa Swalehe, thumma dakhala Mahamudu, kisha akaingia Mahamudu. Thumma dakhala Mahamudun, kisha akaingia Mahamudu. Mahamudu akawa ameingia darasani. Thumma dakhala Mahamudun, kisha akaingia Mahamudu. Limadha, sasa alivyoingia Mahamudu kwenye yale mazungumzo kati ya mwalimu na Swaleh, sawa, alivyoingia Mahamudu tu mwalimu akamuuliza Mahamudu, limadha taakharta ya Mahamudu, kwa nini umechelewa ewe Mahamudu? Limadha, kwa nini, taakharta, umechelewa, ya Mahamudu, ewe Mahamudu. Hivyo hivyo ukimuuliza mwanamke taakharti, sawa, unamuuliza limadha taakharti ya Maryam, kwa nini umechelewa ewe Maryam? Badala ya fatha unatia kasra. Kwa hiyo hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie kwenye lugha ya Kiarabu. Limadha taakharti ya Maryam, sawa. Mwanaume, limadha taakharta ya Mahamudu, kwa nini umechelewa ewe Mahamudu? Mahamudu anajibu atariqu muzdahimun, barabara ilikuwa na msongamano, yani kulikuwa na foleni, sawa.
Atwariqu muzdahimun, barabara ilikuwa na foleni. Muzdahimun yani ilikuwa ni yenye msongamano, njia ilikuwa ni yenye au barabara ilikuwa ni yenye msongamano, kwa maana kwamba atwariqu muzdahimun, barabara ilikuwa na foleni. Atwariqu muzdahimun, barabara ilikuwa na foleni. Kwa hiyo foleni ndio iliyomsababisha Mahamudu achelewe darasani. Limadha taakharta ya Mahamudu, kwa nini umechelewa e Mahamudu? Mahamudu anajibu atwariqu muzdahimun, barabara ilikuwa na foleni. Salihun, Salih anasema afwan, samahani, afwan ya ustadhu, samahani ewe mwalimu. Afwan ya ustadhu, samahani ewe mwalimu. Astaadhinuka, na kuomba ruhusa. Astaadhinuka, na kuomba ruhusa. Uridu an adhhaba ila alhammam, nahitaji kwenda msalani. Uridu an adhhaba ila alhammam, nahitaji kwenda msalani. Afwan ya ustadh, samahani ewe mwalimu. Astaadhinuka, na kuomba ruhusa. Astaadhinuka, na kuomba ruhusa. Uridu an adhhaba, ninahitaji kwenda ilal hammam, msalani. Alhammam maana yake msalani. Astaadhinuka, na kuomba ruhusa. Uridu, nataka, an adhhaba au nahitaji, an adhhaba, kwenda, ilal hammam, msalani. Afwan ya ustadh, astaadhinuka uridu an adhhaba ila alhammam. Almudarrisu, mwalimu anasema tafadhal, tafadhal. Hii neno tafadhal Waarabu wanatumia yani kumruhusu mtu afanye kitu, afanye jambo, sawa eh? Kwa hiyo kwamba huyu mwanafunzi ameomba ruhusa kwenda msalani, kwa hiyo mwalimu anamwambia tafadhal, yani afanye kile kitu ambacho anakiomba, kwa maana kwamba aende msalani. Ndio maana hiyo tafadhal, yani unampa mtu go ahead, wazungu anasema go ahead, yani unamruhusu. Ndio hiyo maana ya tafadhal, yani nenda. Atulabu, wanafunzi. Hal indana wajibun manziliyun, wanafunzi wanamuuliza mwalimu, hal indana wajibun manziliyun, je tuna homework? Je tuna homework? Wajibun manziliyun ni homework. Homework, kazi ya nyumbani, kazi ambayo mwanafunzi anapewa na mwalimu wake akaifanye kazi hiyo nyumbani kwake au nyumbani kwao, inaitwa wajibun manziliyun, homework kwa Kiingereza, yaani kazi ya nyumbani. Kwa hiyo wanafunzi wanamuuliza mwalimu, hal indana wajibun manziliyun, je tuna homework? Je tuna kazi ya nyumbani? Almudarrisu, mwalimu anajibu naam, ndiyo. Ajibu anil asila, ajibu anil asila, jibuni maswali. Ajibu anil asila, jibuni maswali. Fi kitabi tadribati, kwenye kitabu cha mazoezi. Atadribati, mazoezi yale ambayo wanapewa wanafunzi, mazoezi ambayo yapo baada ya nini? Baada ya somo. Baada ya somo kuisha, mbele kunakuwa na mazoezi. Sasa huyu mwalimu anawaambia jibuni maswali kwenye kitabu cha mazoezi. Kuna kitabu maalum cha mazoezi, yani kina maswali. Kwa hiyo ndo mwalimu anawaambia naam, ndiyo, homework mnayo. Ajibu anil asila, jibuni maswali. Fi kitabi tadribati, kwenye kitabu cha mazoezi. Hal indana wajibun manziliyun, hal indana wajibun manziliyun, je tuna kazi ya nyumbani? Je tuna homework? Naam, ndiyo. Ajibu anil asila, jibuni maswali. Fi kitabi tadribati, fi kitabi tadribati, kwenye kitabu cha mazoezi. Somo letu la pili limeishia hapa, labda huenda likawa na sehemu ya pili, lakini somo letu la pili kwa leo au sehemu yetu ya kwanza imeishia hapa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.